نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislamu, tunaendelea na mazungumzo yetu haya. Kwa hakika clip ya mwanzo ilikatika, lakini tena nikaona bora wache ikatike, inayokuja niifanye klipu tofauti, iwe kama clip ya pili, kwa sababu sio refu. Kwa hivyo pengine pia katika kukatika kuna kheri yake. Tulizungumzia katika klipu yetu hiyo ya kwanza ambayo kwamba ilikatika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya vita vya Khaibar, masahaba walikuwa wanabashiriana kwamba fulani mtu wa peponi ni shahidi, fulani shahidi, mpaka wakafika katika mtu faqalu fulani shahidi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalla, Mtume akasema hapana, inni raaituhu fi nnari fi burda ghallaha au abaa, nimemuona yuko kwenye moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguo ambayo kwamba kaiba. Na abaa ni nguo kama kizibao tu hivi, kama unaita kawash, unaita kwa lugha ya kisasa. Hadithi hii kaipokea Muslim, amepokea na wengine wengi. Mtu huyu hakuwa nani? Hakuwa kafiri, ni sahaba huyu, lakini kaiba mali, kwa maana kwamba huyo alikuwa anaamini Uislamu, Mtume anamwamini, Mwenyezi Mungu anamwamini, lakini kuiba nini katika ngawira? Na kuiba ngawira ni katika madhambi makubwa, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Ni katika madhambi makubwa ambayo kwamba anamuingiza mtu katika moto, hata kama kitu kidogo. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo basi hadithi hii ni ushahidi mwingine kwamba si kila sahaba ni mwadilifu, si kila sahaba ni mwadilifu, tofauti na vile ambavyo kwamba fikra ya kwanza inavyosema, fikra ya madhehebu za Kisuni kwamba masahaba wote ni waadilifu. Qur'ani haionyeshi hivyo wala hadithi hazionyeshi hivyo. Tukija katika upande wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikiwa atakujieni fasik na habari, basi kwanza ihakikisheni. Aya hii ilimteremkia sahaba kama walivyoeleza wafasirina wa Kisuni. Rudi tafsiri ya Ibn Kathir, rejea tafsiri ya Sabun, rejea tafsiri ya Ibn Jarir Tabari, rejea tafsiri zote za Kisuni, angalia nini sababu ya kuteremka aya hii, kwamba huyu sahaba alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ende mahala kadhaa kwa fulani, nenda kachukue zaka, wakati umefika. Yule bwana akaenda mpaka njiani, alafu akarudi, hakufika kule. Akaja akamdanganya Mtume, akamwambia kwamba bwana fulani, yani yule mtu ambaye kwamba alitakiwa achukue zaka kutoka kwake, fulani kakataa kunipa zaka na kataka kuniua. Mtume sallam alituma delegation au jeshi, kitu kama hivyo. Lakini kumbukumbu yangu hii riwaya ni kwamba kabla ya kufika kule, yule bwana alikwenda mwenyewe kupeleka zaka. Aliona mbona mara hiyo tumechelewa. Alipoulizwa na Mtume sallam, vipi habari yako wewe, mbona hutaka kumua mjumbe wangu na umemnyima zaka? Akasema hapana, mimi sijamuona kabisa, hakuja sasa huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun, ikiwa atakujieni fasik. Kwa hivyo hadha ar-rajul, hadha as-sahabi fusiqa min as-sama, Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema kama ni fasik huyu. Utamrudi Mwenyezi Mungu mwambie si kweli, si fasik, si kafiri yeye, kwa maana kwamba akimwamini Mtume, akimwamini Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu ameita fasik. Utamrudi Mwenyezi Mungu mwambie wewe si fasik, ni adil. Kwa hivyo hii fikra si sahihi kwamba masahaba wote ni waadilifu. Halafu basi kukawa na fikra nyingine kwamba masahaba wote ni watu wa motoni isipokuwa wachache. Wengine wamesema watu wanne tu, kama alivyosema Nani huyo anaitwa Aljazairi katika kitabu chake Al-Anwar An-Nu'maniya, bwana wa Kishia. Masahaba wote motoni isipokuwa watu wanne kataja wewe. Bilali sijui nani nani, basi watu wanne tu hivi. Kwa nini? Kwa sababu hawakumchagua Ali bin Abi Talib kwamba yeye awe khalifa baada ya Mtume, ndio maana. Na hii pia ni itikadi ambayo kwamba si sahihi, batil, kinyume na hadithi nyingi zinavyosema kwa watakasa masahaba, kinyume na aya kadhaa wa kadhaa za Qur'an ambazo kwamba zinawazaki masahaba kwa ujumla. Aya kadhaa wa kadhaa ambazo kwamba zinaonyesha masahaba almuhajirin na ansar ni kwamba watu wa daraja ya juu. Hizi ziko nyingi mno, aya hazihesabiki, aya za Qur'ani zenyewe. Umefahamiana eh? Kwa hivyo ndio utaona kwamba itikadi sahihi ni wale wanaoitwa maibadhi katika masala haya. Sipendelei eh? Nasema kwa ushahidi, ushahidi wa Qur'ani na Sunna, sipendelei. Ibadhi wanasema vipi wao? Ndio kauli ya tatu, msimamo wa tatu, kwamba masahaba kama alivyosema Sheikh Elani, masahaba wote ni maadilifu wa daraja ya juu isipokuwa wale ambao kwamba au yule ambaye kwamba itathibiti kwa ushahidi sahihi kwamba yeye si mwadilifu kwa sababu ya matendo yake au kwa sababu ya kama kuna andiko la aya au Qur'ani kama ipo, yeye anakuwa anatoka katika uadilifu. Kwa sababu tukisema wote ni waadilifu tumekwenda kinyume na Qur'ani. Yule aya iliyosema kwamba yeye huyu ni fasik, aya imemteremkia yeye, na wenye ilmu za Qur'ani katika usul fiqhi na usul hadithi na katika usuli wa tafsiri, wote katika ilmu ulumu tafsiri wanasema kwamba yule ambaye kwamba aya imemteremkia basi fahuwa yadkhulu fiha qat'a qawlan wahida, yule ambaye kwamba akateremkiwa na aya basi huyo mtu huyo anaingia katika aya hiyo, kauli moja inamhusu yeye. Alkhilafu fi ghairi, khilafu katika mwingineo, katika wengine ambao kwamba si yeye. Pamoja na hayo, kauli sahihi kwa jumhur na ndivyo ilivyo kwamba al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi as-sabab, chenye kuzingatiwa ni tamko. Ikiwa tamko la ujumla, basi kila lenye kumhusu anaingia. Kama hiyo aya mfano wake, akikujieni fasik na habari imemteremkia mtu maalumu, mtu yule inamhusu, lakini watu wengine wanaingia kwa sababu andiko la jumla. Mfahamiana eh? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo chenye kuzingatiwa ni ujumla wa andiko, si sababu mahususi ambayo kama imeteremkia aya kwamba ni hii aya inamhusu yule tu peke yake. Yeye inamhusu, hatoki yeye, lakini na wengine wanaweza wakaingia vile vile. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, ndugu Waislamu, dalili hizi zinaonyesha hivyo. Kwa hivyo huyu bwana Misri alipokuja kujibu alitakiwa afanye hivi, na si yeye peke yake. Mimi na siku zote nakuwa naambia watu fanyeni hivi. Hawa maibadhi wanasema wanajitenga na Uthman bin Affan kama wanavyosema, na Ali bin Abi Talib na Talha na Zubair na wengineo. Ni kwa nini? Wanazo sababu wao walizozitoa? Wanazo moja, mbili, tatu. Kwa hivyo nyinyi fanyeni study ya zile sababu. Je, zimethibiti ni kweli? Si kweli? Hatua ya kwanza. Ikiwa ni kweli, je, haya yaliyosemwa wakanasibishwa nayo hawa, je, ni kweli katika madhambi makubwa? Ndiyo, madhambi makubwa. Je, walitubia? Hawakutubia, basi wako katika baraa kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Umefahamiana? Pili, je, hawa watu wamefanya kweli haya? Hawakufanya. Kwa hivyo ina maana ibada wamekosea. Kwa hivyo research ziwe hapo, tunataka research ziwe hapo, ziwe za namna hiyo. Na walillahi alhamdu, baadhi hawatoi ushahidi kwa vitabu vyao, mambo yote wanatoa katika vitabu vya Kisuni, yote yote katika masala haya. Tumefahamiana eh? Halafu pia kuna masala ya kutazama uadilifu, manake wewe yatazame haya ambayo kwamba akafanya Muawiya, akafanya na akafanya Talha na Zubair. Kama niliyafanya mimi Ningekuwa na position gani? Ningekuwa wapi hukumu yangu? Manake hakuna hukumu moja kwamba hiyo moja ilikuwa ya Ali na Muawiya na Talha na Zubairi, wao na hukumu nyingine na mimi na hukumu nyingine, kitendo kile kile. Hukumu hiyo haiko duniani wala akhera. Atakayezini yeyote akiwa ni sahaba, akiwa sahaba hakutubia atapata moto, madamu hakutubia. Atakayetakasa dini yake basi atapata pepo, akiwa sahaba, akiwa si sahaba. Hizo ndio hukumu za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bibi Mtume sallam siku moja alipoiba mwizi na akamkata mkono, watu wakataka kuingilia na kuombea, aambia sikilizeni bwana, au waliokuwa kabla yenu ndiyo sababu hii iliyowapelekea wao waangamie huko. Mtu mkubwa mkubwa mtukufu mtukufu akiiba basi wanamwachia huru, mnyonge mnyonge akiiba wanamkata mkono. Akaambia wallahi lau aliiba Fatima binti Muhammad, lau aliiba Fatima mtoto wangu binti Muhammad, basi ningeukata mkono wake, la qata'tu yadaha, ningeukata mkono wake. Kwa hivyo hivi ndivyo Uislamu ulivyo, unavyomhukumu huyu ndivyo unavyomhukumu. Sasa wewe tazama kitu kimoja. Huyu tuchukue mfano Talha na Zubair. Hawa wametoka wakampiga vita imamu aliyechaguliwa na umma wa Uislamu na masahaba, nani? Ali bin Abi Talib, katika vita vya Jamal. Je, Ali alikuwa katika haki au wao walikuwa katika haki? Manake ikiwa Ali alikuwa katika haki na wao walimpiga wala hakuna habari ya toba, huwezi kuniambia tena kama wao katika walaya vipi watakuwepo. Ikiwa wao wapo katika walaya na walimpiga vita imamu wa haki, basi na mwingine akitokea mimi au mwingine akimpiga vita imamu wa haki, ni kupiga vita Uislamu yani, basi naye pia awekwe katika walaya kama hawa, hukumu moja. Lakini kwa huyu namweka katika baraa, hao naweka katika walaya kwa kutegemea hadithi za kutungatunga, hilo la halikubaliki katika Uislamu. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Kwa hivyo ikiwa hawa walimpiga vita Imamu Ali, vinginevyo Ali alikuwa katika batil. Ikiwa alistahiki kupigwa vita katika Jamal, ina maana alikuwa katika batil. Kwa hivyo ikiwa Ali alikuwa katika batil, ni kwa nini wewe unamweka katika walaya? Maanake haiwezekani. Wengine anakuambia wali nini, lakini walikuwa ndo Bani Umayya na grupu zao na kina Ibn Taymiyyah, kwamba ilikuwa nia yao nzuri. Wewe aliyekupa mamlaka hayo, aliyekupa madaraka hayo, kwamba utazame nia ya mtu nani? Mambo ya nia anatazama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sisi tumeambiwa tuhukumu matendo dhahir, matendo na kauli, kama nilivyokuambieni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliwaambia masahaba wake, masahaba wenzake, baada ya kushika madaraka na mtume kishakufa, kwamba zama za mtume tulikuwa tukiwapima watu na tukiwahukumu kwa mujibu wahi. Leo mtume hayupo, kwa hivyo tunahukumu kwa mujibu matendo yao. Man ra'ayna minhu khairan dhananna bihi khairan wa tawallaina, wa man ra'ayna minhu sharran dhananna bihi sharran wa tabarra'na minhu. Yule ambaye kwamba tutamwona anafanya khairi, basi nasi tunamdhania kwamba ni mtu wa khairi vile vile na tutampenda. Tutamuona afanya jambo la shari, jambo baya, sisi tunamdhania kwamba ni mtu mbaya na tunajitenga naye. Hiyo hadithi ya Umar, maelezo yake kama ilipokea Al-Hakim katika Al-Mustadrak na Al-Imam Rabi' katika Al-Musnad na wengineo. Kwa hivyo hiyo ndio misingi ya kiibadhi, na hivyo ndivyo walivyohukumu masahaba. Hawakumhukumu mtu kwa sababu yeye ni Ali bin Abi Talib au kwa sababu yeye ni Umar bin Khattab au kwa sababu yeye ni Abubakar au kwa sababu yeye ni Uthman. Hapana, ni kwa matendo yake mwenyewe. Kwa hivyo research, ndugu Waislamu, buhuth zirudi katika haya matendo. Je, waliyafanya kweli? Na kama waliyafanya, je, walitubia? Mambo yapo, kwa sababu si kazi kubwa, yamo katika vitabu chungu nzima, na wamekubaliana. Kuna mambo wametofautiana, lakini kuna mambo mengi wamekubaliana yani. Kwa hivyo nimeeleza sehemu moja kuhusu huyu bwana maneno aliyosema huyu, na nimesema haka nilivyokuambieni. Kwa upande wa Kiarabu mshajibiwa huyu, lakini kwa sababu hizi klipu zimeingia katika ulimwengu wa Kiswahili, kuna haja vile vile kueleza kidogo ili wafikie wale ambao kwamba si Wenye kuzungumza lugha ya Kiarabu katika ulimwengu wetu wa Kiswahili. Kwa leo ninaishi hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu sallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutakuwa na klipu nyingine kuhusu mambo aliyoeleza huyu bwana kidogo, alafu tutakwenda katika yale ambayo kwamba anasema anamrudi Sheikh Khalili. Haya kajibiwa na wengi. Kwa hivyo haya nitakuwa na kunukulieni tu jawabu za wale ambao kwamba wamemjibu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.
نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.